Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, leo nimekuja na somo adhimu sana, ni somo la kuunganisha ndoa. Kama mmetarafiana kufarakana ndani ya ndoa yako inawaka moto, kwa wale ambao mliooa mnafahamu kabisa kwamba ndani ya ndoa kuna changamoto gani. Ndani ya ndoa kuna changamoto kubwa sana, kutokuelewana. Kuna usemi wa vijana wa leo wanasema kwamba nje ana ngozi ya paka lakini ndani ana moyo wa simba. Kwa hiyo mwanamke au mwanaume akitoka nje anaonesha na tabasamu na furaha, lakini ndani cha moto unakiona. Kwenye ndoa zetu kuna wengine wanalala na majinzi na nini. Kwa hiyo vitu vipo vingi sana kwenye ndoa, lakini haya yote kwa wewe mfanyiwaji sasa, ambaye mwenye shida, unayelalamika, unayehitaji ndoa yako iwe na amani, ipoe salama usalmin, cha kufanya usisite, mambo yako mengi. Na leo Babu Bidabida Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tu uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Usisahau Babu Bidabida ana namba moja ambayo namba hii ndiyo ya kwake, ni namba 0765458910. Ila pia vile vile Babu Bidabida ana namba nyingine ya sekretari ambayo ukihitaji kuwasiliana na sekretari wake, aidha Babu Bidabida umemkosa, umempigia hajapokea simu kwa kutokana na shughuli nyingi za kibinadamu, basi mpigie sekretari ambazo 0718946668. Hizi namba zinapatikana muda wote. Babu Bidabida anapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika Buza kwa Mama Kibonge ndio kituo cha kushuka kwa basi. Njoo roundabout msikitini. Ukifika hapa njia panda ya Kitunda, uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Ni kutaharifu, tunauza dawa jumla na rejareja ambazo wewe mganga, wewe mfanyabiashara, ukitaka kuagiza dawa njoo uagize kwetu. Ni dawa tunaagiza kokote pale duniani, inshallah kheri kubwa kabisa. Kwa hiyo wewe ambaye unahitaji sasa kurekebisha mahusiano yako ndani ya ndoa, usisite, ungana na mimi. Cha kufanya, chukua karatasi yako na wino wako mwekundu, peni yako nyekundu. Badala ya hapo, siku ya Ijumaa saa ya zuhura, saa 8 mchana au saa 1 asubuhi, chola talasimu yako hii kama unavyoiona hapa. Hii ndio talasimu ya kuunganisha amani, talasimu ya kuunganisha au maneno ya Kiarabu ambayo yanayofanya kuunganisha amani kati ya mume au na mke au bosi na mfanyakazi wake. Cha kufanya, chola kama ilivyo, andika kama ilivyo. Badala ya hapo sasa, hapa kwenye majina nimeweka Amina Seifu, yani binti Seifu, na hapa Babu Bidabida. Unapaswa kuandika majina yako na mume wako. Kwa hiyo hapa kwenye Amina binti Seifu, wewe utaandika jina la wewe mwenye shida, yani wewe mwenye shida sasa, ambaye unayetaka kufanya ili mumeo au mkeo atulie au ndoa yenu iwe na amani. Badala ya hapo utakuja hapa nilipoandika Babu Bidabida. Hapa ni sehemu ya kuandika jina la yule mwenza wako. Utakuwa umemaliza. Na chini hapa utamalizia hapa kwenye Amina Seifu utaweka jina la kwako wewe, na hapa chini kwa Babu Bidabida utaweka jina la mwenza wako. Kwa hiyo hii itakuwa salama usalmin na itakuwa safi na salama kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Badala ya hapo sasa utaitengeneza hii ya nzima, utaweka na miski nyeupe ya unga, utaifunga vizuri. Ukishaifunga vizuri anzima ya miski hii ya nzima yako na kutia unga huu wa miski nyeupe, badala ya hapo utaweka katika mto wako unaolalia wewe au chini yako wewe unapolala. Ukishaweka basi mambo yatakuwa mazuri kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kuanzia hapo mambo yatakuwa safi kabisa, mume wako au mkeo, mambo yatarudi kama zamani, kama mlivyokuwa mahawara vile. Maana mapenzi yakiwa mwanzoni mwanzoni huwa yanakuwa moto. Kwa hiyo kikubwa ni hivyo. Kikubwa usisahau kwamba Babu Bidabida ana grupu ambalo Lipo katika Facebook. Grupu la kwanza ni la shilingi 5,000 kiingilio cha kujifunza uganga, tiba nyepesi nyepesi. Pia grupu la pili ni shilingi 400,000 inshallah kheri. Lakini pia vile vile usisite, Babu Bidabida na vitabu, ambacho kitabu cha kwanza kinachoitwa Magic Book Volume 1. Kitabu hiki utakipata kwa shilingi 200,000 za Kitanzania. Pia vile vile kuna kitabu cha pili kinauzwa shilingi 50,000. Kitabu hiki ni kinaitwa Ushanga wa Bibi. Pia vile vile kitabu cha tatu kinachouzwa kwa bei ya shilingi 15,000. Kitabu hiki kinachoitwa Abjadi Sahihi. Hivi vitabu vinauzwa jumla na rejareja. Inshallah kheri, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utavipata. Kama wewe unasumbuka na majini, mashaitani, uchawi, chuma ulete, pesa zako hazikai, una shida ya mvuto na kupendwa, unatafuta sana kazi, usisite. Una ugonjwa wa kustroke, kuparalyze ndugu yako, iza mama, baba, jamaa, jirani, yoyote, basi mnunulie mafuta yangu ya ajabu, ambayo mafuta hayo utayapata kwa shilingi 50,000 dozi. Mafuta hayo ni ya ajabu sana, na ukihitaji kujua uajabu wake yanunue. Kama una uchovu na kadhalika, vyote vitakata kabisa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuko Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, kwa sasa ipo Nyabantu Kawoshi. Ukifika hapo uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida, wauzaji wa dawa jumla na rejareja. Sina mengi ya ziada, niwatakie kheri ya mwisho wa mwaka, na ninashukuru sana kwa sapoti yenu, nashukuru sana kwa juhudi zenu, kwa muunganiko wenu, kwa sapoti zenu. Asante sana. Ni mimi Babu Bidabida. Bye bye, wabillahi tawfiq wa adha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.